Dada, samahani kidogo lakini kwa usumbufu. Dada, katika pita pita zangu nimekubali, nimeshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukutana na wewe, sawa? Ya, ila tusielekee mbali sana. Kwenye mazungumzo yangu kusema kitu kwamba kuna kauli yangu zito sana na appointment yangu kubwa sana. Mimi nimetoka kukubali, nimekupenda.
Nipenda mimi.
Ndio, nakupenda sana afu nakuhitaji mapenzi.
Yaani mara ya kwanza tu yani umekutana na mimi unanipenda.
Unajua inshallah. Unajua ni mfano mmoja nikupatie. Hata mtu anapokuwa anaenda Kariakoo, ukikutana nguo ambayo hujawahi kuiona, hata ukitokea kuikubali, lazima ufanye kama hela ipo mfukoni, lazima upite nayo, si ndio? Hiyo inawezekana. Na ni kama mfano hivyo hivyo nimekutana mara ya kwanza kukutana na wewe. Kwa hiyo haiwezi ikasumbua sana na haiwezi ikaleta shida sana kwako eti kuja kuniambia tu kwamba eti ndo mara ya kwanza kuonana na mimi afu ukaleta masababu. Hapana. Hivyo tu maji kwamba mimi nataka kupenda. Na yote na sio sababu na sio licha sana wewe kusema tu kwamba ni mara ya kwanza mimi nakukutana, hapana. Mimi nimetoka kukubali tu ya kifupi.
Ngapi demu ameondoka? Siku 4. Demu amekutest baada ya wewe kumtest. Okay, umemtest demu. Unaanzaje sasa kumtest demu kumweka kwenye box?
Oi, demu vipi? Yaani kwanza utamwambia oi vipi?
Okay.
Yaani pale akishajibu, yaani mazungumzo yanaanza vipi? Ya, umeshanipata?
Bado.
Ya, ndio yule jamaa ambao ulinipa namba, kama ni maeneo fulani tulikutana, kama ni hapo kwenye corner lodge au hapa Mjeda stand, mambo kama haya. Ya, ni yule jamaa ambao ulipata pale maeneo ya stand pale.
Oh, sawa, nimekukumbuka. Shida yako?
Ya, mimi silikwambia kama nakupenda na kulike. Sasa tutaonanaje sasa? Maana si hapo tuna test kwenye simu. Ya, kwenye simu tuna test. Tutaonanaje yani mida mida nije kwenu, mambo kama.
Okay.
Ndio hivyo, mimi nataka nikuoe, nataka uwe mke wangu unaona. Hivyo.
Sawa, nimekubali.
Ukubali. Kwa hiyo hapo ni shida sasa ndugu yangu. Hapo siwezi sasa.
Kwa wewe.
Nikiwa naye naweza, lakini nikiwa naye naweza.
Kwa fanya kama ndo mimi na ndo tushamaliza. Kwa unafanyaje?
Namwambia tuende kwanza sehemu tuongee kwanza. Namwambia tuende sehemu tuongee kwanza.
Okay, zimepita siku 2 tuko hiyo sehemu.
Siku mbili tu hiyo sehemu.
Hiyo sehemu ambayo umesema twende tuongee, tuko hapa. Ndo hapa.
Alafu namwambia bwana, unasema unanipenda? Leo ndo nataka niaminie sana kama unanipenda kweli. Namwambia bwana, vua nguo.
Yes, hali gani ndugu mtazamaji wa U.S.A Habari TV. Leo ni mara nyingine tena tupo mbele yako. Kama ni mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, fanya kama una subscribe, kulike, kushare na comment. Mashabiki zetu tunajua tulikuwa tupo kimya kutokana na tatizo kidogo la kiufundi ambalo lipo juu ya uwezo wetu, lakini leo tuna issue moja tu ambayo tunakwenda kuingia nayo kitani. Vijana wetu wa kambini, vijana wa hapa wanatongozaje mademu? Wanatumia mbinu gani kutongoza madada zetu? Mimi naitwa Simon BMG na nyuma ya kamera amesimama Maros. Bwana, twende kama hivi. Mambo?
Fresh kama kawa.
Yeah, kama da mzima.
Fresh yani.
Mnyama mwingi sana mwanangu, chopa nani?
Ya kwangu mwanangu, kawaida sana.
Yeah, bado mpya nini?
Sana.
Okay, piga mluzi wa kumuita demu mwanangu. Aha, tena. Yes, demu amefika mwanangu. Unafanyaje hapo? Yaani demu ndo ametimba zile voko za kwanza ili kumshawishi.
Oe, inakuwaje? Fresh. Uko poa lakini?
Yeah.
Niambie. Harakati familia inasemaje nyumbani?
Kawaida.
Ndio.
Twende kwenye point.
Dada, samahani kidogo lakini kwa usumbufu. Dada, katika pita pita zangu nimekubali, nimeshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukutana na wewe, sawa? Ya, ila tusielekee mbali sana. Kwenye mazungumzo yangu kusema kitu kwamba kuna kauli yangu zito sana na appointment yangu kubwa sana. Mimi nimetoka kukubali, nimekupenda.
Nipenda mimi.
Ndio, nakupenda sana afu nakuhitaji mapenzi.
Yaani mara ya kwanza tu yani umekutana na mimi unanipenda.
Unajua inshallah. Unajua ni mfano mmoja nikupatie. Hata mtu anapokuwa anaenda Kariakoo, ukikutana nguo ambayo hujawahi kuiona, hata ukitokea kuikubali, lazima ufanye kama hela ipo mfukoni, lazima upite nayo, si ndio? Hiyo inawezekana. Na ni kama mfano hivyo hivyo nimekutana mara ya kwanza kukutana na wewe. Kwa hiyo haiwezi ikasumbua sana na haiwezi ikaleta shida sana kwako eti kuja kuniambia tu kwamba eti ndo mara ya kwanza kuonana na mimi afu ukaleta masababu. Hapana. Hivyo tu maji kwamba mimi nataka kupenda. Na yote na sio sababu na sio licha sana wewe kusema tu kwamba ni mara ya kwanza mimi nakukutana, hapana. Mimi nimetoka kukubali tu ya kifupi.
Sawa, nimekuelewa mapigo yako poa, lakini mi na mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo itakuwaje hapo sasa? Maana mimi na mtu alafu siwezi nikachangia, unajua moyo ni mmoja.
Ndio, ngoja nikwambie kitu kimoja dadangu. Inawezekana kweli kuwa na mtu, lakini tambua hata mimi naye ni mtu na nimetokea kukupenda sana. Laiti kwamba ingekuwa vizuri sana ukachukua hata wafadhali wa percent kidogo kwangu na hizo percent za kijana mwingine, alafu ukachunguza ni nini mwenye mapenzi ya kweli ya dhati. Hivyo imagine ingekuwa ni mambo jambo laini sana, ukalichunguza hilo swala ukachukua kama jukumu lako. Hivyo ingekuwa ni jambo laini sana kufanyaje? Kuchukua pasi kidogo kwangu kwa yule kijana unayempenda sana zaidi, ili ujue nani mwenye mapenzi ya dhati kwako.
Kweli?
Ya, ingekuwa vyema sana.
Okay, zimepita siku miezi miwili hujaonana naye tena, umekutana naye kwa mara nyingine, unafanyaje?
Miezi miwili sijaonana naye
Ndio umemuona tena.
huyo msichana. Inaweza ikakuwa hivi. Nafikiri ni muda mchache sana tujaonana. Ya, ishara nimshukuru Mwenyezi Allah Subhanahu kwa sababu tumekutana kwa mara nyingine. Hivyo niseme tu kwamba jambo la heri. Tumshukuru Allah kwanza kwa hilo. Ila tambua swala langu siwezi nikalibadili. Mimi nakupenda na dhamira langu ni pale pale. Tambua binadamu akutani, bali milima ikutani, bali binadamu wanakutana, au sio? Hivyo tu basi, bila kupenda sana damu na kauli yangu msibadili. Ya, ingekuwa mfano kwa watu wengine, tukaja hata kwa watu wengine, na ningetamani hata iwe future mimi kuwa na mke kama wewe. Imagine kwamba la nishatongoza sana na nishatembea sana, lakini wewe mimi nakwama kwako, uelewe kwanza hiyo. Mimi nakupenda sana damu, naomba unielewe.
Oh, asante.
Ndio, asante sana.
Lakini swali la mwisho, yaani siku hiyo umekutana naye, umepiga sound kama hizo, afu kirahisi akakwambia twende ghetto, unafanyaje?
Hilo ni jambo la kuchunguza kwanza, maana sio jambo la heri, sio jambo la kawaida sana mwanamke ghafla ghafla tu ikawa hivyo tu kwamba tuende ghetto. Hapana blaza, mimi ni mtu ambaye najielewa sana. Of course bro, mimi siwezi nikafanya jambo la hilo tu kwamba mwanamke ananiambia tu kwamba ni ghafla tu afu tuende ghetto. No, bro, mimi siwezi nikakubali. Mimi namwambia kwamba bana, sasa mimi nimekuelewa, afu nashukuru kwa jambo hilo. Ni jambo la heri sana kulifanyia hivyo. So ila nafikiri hilo jambo nitalikalia chini mimi na wewe. Ila nashukuru kwa majibu yako. Nitatamani wewe hata siku nyingine. Ndio.
Okay, kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Poa. Oya, piga mluzi wa kumuita demu.
Mnunuzi wa kumuita demu.
Okay, demu amefika ndo mimi hapo.
Ah, wewe ndo demu? Ah, vipi?
Poa.
Ah, nimekupenda bana.
Mimi sikupendi mwanangu.
Ah, basi poa. Maana mimi sikuwa bembeleza sana. Si unajua pigo zangu. Yeah. Yaani mwanamke kama nipendi, naachana naye basi.
Okay, siku mbili zimepita, demu amekufuata, afu unafanyaje ili kumwelekeza?
Demu ananifuata yani kwa lipi yani?
Ulivyoongea naye mara ya kwanza, si umemuita? Akaja, akakwambia kwamba hakutaki, amekufuata. Nini unafanya?
Yaani ananipenda yani chofopi.
Hapo ndio sijajua.
Antampiga tu maneno tu, si unajua pigo zangu nampiga maneno.
Hayo maneno ndio tunayataka.
Kadeki, maneno ndio unataka. Ah! Namwambia nakupenda, si unajua nikwambia, nimwambia jana yani. Nimekwambia jana kwa hiyo nakupenda na najua unanipenda ndio maana umenifuata hapa. Ndio nitasikia sasa atasema nini afu namwambia tena.
Ya, ni kweli mimi nilijichunguza sana nikaona unanitaka ko mimi huyo hapa.
Ah, ndio hivyo mimi nataka nikuoe, nataka uwe mke wangu no wana. Hivyo.
Sawa, nimekubali.
Ukubali. Kwa hiyo hapo ni shida sasa ndugu yangu. Hapo siwezi sasa.
Kwa wewe.
Ah, nikiwa naye naweza lakini nikiwa naye naweza.
Kwa fanya kama ndo mimi na ndo tushamaliza. Kwa unafanyaje?
Ah, namwambia tuende kwanza sehemu tuongee kwanza. Namwambia tuende sehemu tuongee kwanza.
Okay, zimepita siku mbili tuko hiyo sehemu.
Siku mbili tu kwa sehemu.
Hiyo sehemu ambayo umesema twende tuongee, tuko hapo. Ndo hapo.
Afu namwambia bwana, si unasema unanipenda? Leo ndo nataka niaminie sana kama unanipenda kweli. Eh, namwambia bwana vua nguo.
Kiurahisi.
Yeah.
Kiurahisi.
Si sana unanipenda?
Kiurahisi.
Eh, ah, vua nguo. Mimi sitakuvua nguo, wewe vua nguo. Na kama ananipenda atavua.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gele.
Kweli?
Yeah.
Chopa ya nani?
Acho pangu hiyo kwanza, ungezoom ndugu yangu.
Kweli?
Unaona logo hiyo hapo. Chizi kabisa yenyewe hiyo.
Yes sir.
Yeah, njoma yangu hiyo kabisa.
Hii hapa ni USA. Unawatakia nini wa fans wa USA?
Ah. Wafans wa U.S.A wazidi kusupport U.S.A tuseme hivyo yani, maana na mimi nimeipenda yani.
Kweli?
Yeah.
Wakati mwingine.
Awa, fresh fresh.
Oya, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Shega nini?
Shega.
Hebu mluzi wa kumuita demu. Eh? Tena? Poa, mwanangu.
Demu amekuja baada ya kumuita. So unapigaje sound zile za kibabe?
Sound za kibabe yani inatokana na mazingira yenyewe, alafu yani kama ukimuita demu kwenye wenzake kama wapo wanne, yani lazima utapigwa chini, ila kama yupo yeye mwenyewe hivi utamuita mfari, yani hasa umuite kwa adabu. Mara ukimuita kwa vurugu fulani naye ataona unataka kumzingua, unamletea michejo nini, unatakiwa yani unamuita kwa utaratibu fulani, mazingira yenyewe yani akiona, ila akifika pale mnazungumza sasa maneno ambayo utazungumza naye unatakiwa ya cha kwanza,
Maneno ni yako, unazungumza na yeye, ndo mimi yule demu ambaye ulimuita.
yani wewe ndo demu mfano.
Yule ulimuita.
Okay poa, yani unamwambia vipi sister?
So unamwambia mwanangu, mimi ndo demu uliniita.
Ndio hivyo. Ya, vipi sister? Kwa hiyo ukisema utajibu vipi vipi sister?
Poa.
Ya, samahani kwanza kwa kusumbua, naona nakupotezea muda, ila kama utanisikiliza kama dakika 2-3 hivi tunaweza zungumza. Yaani unamuomba kwanza, maana hauwezi kurupuka tu alafu na ukaanza kuongea, unamuomba. Ya, kisha kusikiliza pale unazungumza naye 2-3, unamuomba na namba, unaona. Yaani ila siwezi kuongea vyote hapa, unajua tena. Yaani tunakata kwanza, yaani tunakata.
Okay, yani kama hujanielewa. Piga kwanza mluzi wa kumuita demu.
Sasa sio kila demu ila utampigia mluzi. Wewe mluzi tunakuonyesha kama swaga fulani ili ujue kama na sisi tunajua kupiga mluzi ya.
Yeah, demu ndo mimi nimekuja baada ya kuniita, nilikuchukua mademu wanne. Umeniita mimi mmoja. Nimefika nakuja kukusikiliza. Sound zako zile ndo tunazitaka.
Vipi dada?
Fresh.
Ya mazingira yakoje kwanza huko?
Njaa nyingi.
Njaa nyingi ya. Sasa mimi sina mengi ya kuongea sasa. Najua yani nimeshakulike. Nishakulike.
Why chapo muda unaenda
Sasa mimi sitaongea sana, nipe namba ya simu afu mwingine tutazungumza.
0759 45 namba yangu hiyo.
Ndio namba yako, unakaa wapi?
Nakaa hapo juu mtaa wa Makocheni hapo.
Okay, poa. Sasa nikifika mida mida si nitakupata au si?
Yaani uhakika.
Sasa sitaki usumbufu mwingi, unajua.
Siwazi.
Ya, mambo kama hayo hivyo ya. Mambo kama hayo. Yaani mambo kama hayo ya.
Okay. Zimepita dakika ngapi demu ameondoka? Siku 4. Demu amekutest baada ya wewe kumtest. Okay, umemtest demu. Unaanzaje sasa kumtest demu kumweka kwenye box?
Oi, devu vipi? Yaani kwanza utamwambia oi vipi?
Okay.
Yaani pale akishajibu, yaani mazungumzo yanaanza vipi? Ya, umeshanipata?
Bado.
Ya, ndio yule jamaa ambao ulinipa namba, kama ni maeneo fulani tulikutana, kama ni hapo kwenye kona lodge au hapa Mjeda stand, mambo kama haya. Ya, ni yule jamaa ambao ni ulipata pale maeneo ya stand pale.
Oh, sawa, nimekukumbuka. Shida yako?
Ya, mimi silikwambia kama nakupenda na kulike. Sasa tutaonanaje sasa? Maana si hapo tuna test kwenye simu. Ya, kwenye simu tuna test. Tutaonanaje yani mida mida nije kwenu, mambo kama
Okay.
yaani wewe unasema mida mida nije kwenu kama mambo kama hayo. Wewe unasema unatakiwa sasa uniambie mida ya saa ngapi, saa 1, mambo kama hayo. Mimi saa 1, saa 2 na timba kwenu. So kamera kidogo
Uje saa 5 usiku.
saa 5 usiku. Saa 5 usiku naenda, maana kwa sisi wanaume saa 5 usiku sio kitu, yani hatuwezi ogopa saa 5 usiku. Yani hapo, yani tunaweza fika hapa na dance saa 5 usiku hata tukapitia njia hii kule. Fresh tuna
Una demu?
naye.
Una wademu ngapi?
Yaani hawana idadi, ni wengi. Ila ambao nawapenda kabisa ni watatu, ambao nawaweka kwenye moyo kabisa ni watatu.
Tutaje nao.
Kuko Wema, kuko Neema, kuko na huyu nani hapa Rehema huyo hapo chini hapo.
Ni neno lipi la Rehema ulilikumbuka la mwisho baada ya kukutana naye mara ya mwisho? Ni lile alilolisema unalolikumbuka?
Yaani yeye kitu alichoniambia alisemaga, yani katika watu ambao kutana nao yani wenye upendo hakuna kama mimi, aliniambia kabisa.
Yaani ni wewe
Ya hiyo ni kila mwanamke anasemaga hivyo, ila ukiangalia kitu cha kawaida sana.
Kweli eh?
Ya.
Poa, hongera.
Okay poa.
Wakati mwingine.
Okay poa.